Watu wengi wamemwona Paul Pogba kwenye viklipu vya nyimbo ya Komasava. Wanajiuliza vipi, lini atarudi kwenye football? Kifungo chake kinaisha mwaka 2028 na yeye atakuwa ametimiza miaka 38. Je, atarudi kwenye football? Tunamsubiri yeye, atakuja kutupa majibu. Jina langu ni Yusuf Katalambula. Kubwa zaidi tunaenda kumwangalia ama tunaenda kuangaza yuko wapi Kibu Dennis, Kibu Denga, Kibu D. Lakini kabla hatujasikia mazungumzo ambayo meneja Patrick Reimam amefanya mazungumzo yao kupitia kwenye moja ya chombo cha habari cha EFM. Nikujuze tu kwamba nipo na Kenneth Malila, yeye ndiye ambaye tutaenda kutazama yuwapi Kibu Dennis. Lakini twende tukamsikilize kwanza meneja anatueleza yuko wapi Kibu Dennis, alafu tukija tutadonosa donosa baadhi ya vitu. Huyu hapa.
Sasa afadhali ungeniuliza mimi kuliko kuniambia kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kwa sasa siwezi kusema kwamba ipo kambini. Sisi baada ya muda mfupi ujao ndo tunaingia kambini. Kama nilivyosema mwanzo kwamba tuliwapa mapumziko jana baada ya kuwasili, maana walikuwa muda mrefu takriban wiki 3-4 hawakuwa kwenye familia zao. Kwa wamejiunga na familia zao. Mchana huu tunafanya assembling ya kujiunga. Kwa kama yupo kweli Dar es Salaam, inshallah Mwenyezi Mungu atamuonyesha na vile vile tutajiunga naye.
Mwenyezi Mungu atamuonesha. Wewe sasa ndio meneja, utuambie tu kama yupo Tanzania ama hayupo.
Ndio maana nimekuuliza kitu kwa sababu mimi sijamuona. Sasa nikisema yupo Tanzania nitakuwa sijitendei haki.
Okay, haujamuona.
Lazima niwe muwazi kwa sababu hata wakati anaondoka sikuwepo, na wakati kama mnasema kwamba ni issue ya kimtandao, maanake siwezi kujibu kiishu ya kimtandao.
Hiyo sasa sio kiishu ya kimtandao, ndio maana tukakuuliza kama meneja wa club kuhusiana na hilo ambalo linaendelea. Sasa wewe unaweza ukatuthibitishia tu kwamba yupo.
Uthibitisho ambao naweza kukupa sahihi kabisa wenye uhakika ni kwamba baada ya mchana wa leo sisi kukutana, maana yake wachezaji wote ambao wanatakiwa kuwepo katika msimu huu wa 2024 2025 wanatakiwa kuwepo.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo na yeye ni mmojawapo wa wachezaji wa Simba wa msimu huu wa mwaka 2024 2025.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo tunategemea naye atakuwepo kwenye kikosi.
Sawa, lakini sasa kama Simba si hakuna tatizo lingine lolote naye, mtakaa chini na mtayamaliza?
Mimi ninavyofahamu ni kwamba ni mambo tu yanakuzwa na watu ambao wana interest za kukuza, kwa sababu yule ni mchezaji wa Simba Sports Club, amesajiliwa na Simba Sports Club, alipewa mkataba mpya na watu wote wanafahamu. Haya mambo mengine ni watu wanayakuza tu kwa faida zao, kwa sababu watu hawataki kufuata taratibu ambazo zinatakiwa kufuatwa. Lakini kama utaratibu unaweza kufuatwa, mambo yote nadhani hayana yote yasingejadilika. Huyu ni mchezaji wa Simba na ataendelea kuwa mchezaji wa Simba mpaka itakavyoamuliwa vinginevyo.
Yes, bwana Kenneth Malila. Mambo vipi mzee?
Ah, bwana mimi niko fresh kabisa.
Kwema.
Ah, kwema.
Patrick Leimam, tumemsikia kuhusiana na Kibu Dennis, lakini juzi wakati nipo kwenye mihangaiko yangu pale airport Terminal 3 nilimwona Kibu Dennis anarudi, kwa maana hivi sasa tunaongea Kibu Dennis yupo Tanzania. Tumemsikia meneja naye amekuwa mzito kuzungumza yuko wapi Kibu Dennis na sheria wao wanamchukuliaje sheria. Kwanza mimi nataka nifahamu mtazamo wako wewe. Kitendo cha Simba kuchelewa kutoa maamuzi kuhusiana na Kibu Dennis, ingawa pia walisema kwamba watamchukulia sheria za kinidhamu, lakini bado naona anachelewa, wasemi Kibu Dennis yupo wapi. Haileti athari yoyote kwa mashabiki, labda kuona kosi yao pengine bado kuna changamoto. Wakati huo pia zipo taarifa kwamba Elie Mpanzu pengine labda tayari yupo KRC Genk, kwa maana atamkosa. Haileti shida yoyote?
Sioni kama kuna shida kwa sababu huyu mchezaji yani tayari ameshafanya kosa na ni kosa ambalo lipo clear kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu ni mchezaji ambaye siku si nyingi ametoka kuingia kwenye kusaini mkataba mpya, ana na mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Chochote ambacho Kibu alikuwa alichotakiwa kukifanya ilikuwa ni lazima aishirikishe Simba Sports Club. Yes, amepata mwaliko wa kwenda kwenye majaribio, alipaswa kuishirikisha klabu yake. Then ndio impe go ahead aende au asiende, kwa sababu bado yupo ndani ya mkataba. Kukiuka chochote katika hicho Ina maana tayari umeenda nje, yani ni kosa tayari ambalo linajitegemea.
Yeah.
Na haya makosa ni klabu kama klabu yenyewe ndio inaamua namna ya kudeal na mchezaji. Nikupe kisa, Harry Kane kuna kipindi alikuwa anahusishwa na Manchester City.
Yes.
Aligomea mazoezi.
Yes.
Daniel Levy akasema hakuna shida, analazimisha usajili na sisi, ana mkataba na sisi, hakuna shida, mwacheni agomee mazoezi, sisi tutadili naye wapi? Tunaweza tusimuone mazoezini, lakini akaunti zake tunazo, sisi tunacheza naye huku, tunakwenda kwenye kumkata mshahara.
Yes. Yeah.
Harry Kane hakufikisha hata siku mbili, karejea uwanjani, kaenda karejea mazoezini, kaendelea na majukumu yake kama kawaida.
Mazoezini.
So kwa Kibu Dennis, Simba wao ndio wameshikilia hatima ya hili swala. Mchezaji anaweza akaomba msamaha, lakini hivi vitendo havipaswi kufumbiwa macho.
Yes.
Kwanza Katalambula, nikwambie kuna namna ambapo tumefikia huku, yaani wachezaji sasa hivi hawaiogopi mikataba yao.
Yes.
Yaani mchezaji anaweza akalala akaamka, mimi sitaki kuendelea na hii club, iwe katikati ya msimu, iwe mwanzoni mwa msimu, then anajua tu ili tutaenda tutavutana tutavutana, mwisho wa siku hatima yake itafikia kuwa hapa.
Yes.
Kuna muda tunatakiwa kubaki katika professionalism.
Very sure.
Yani lazima watu wabaki katika weledi. Weledi ni nini? Twende kwenye mkataba, unasemaje? Mkataba upo hivi na hivi na hivi, ufuatwe. Leo hii tusiwe watu wa kwanza tu kuwapigania hawa wachezaji, lakini pia kuna muda hawa wachezaji nao taasisi kama taasisi zinawahitaji.
Yes.
Mfano, mwalimu ameenda na timu Misri, kuna programu ambayo amewapa kule wachezaji. Leo hii Kibu anarejea, unadhani moja kwa moja atakwenda kuingia kwenye mfumo kikosi cha kwanza? Kuna taarifa kwamba mwalimu anamfahamu, sawa, lakini walimu wanavyoingia kwenye timu kuna kuwepo mazoezi, kuna zile standard za timu as a team.
Yes.
Yani leo hii una Mukwala ametoka alipotoka, una sijui Mutale ametoka alipotoka, una Debora Fernandez ametoka alipotoka.
Yes. Very sure.
Hawa wote unapowaleta kwenye kambi ni lazima utafute system moja ya Simba. Kila mtu ametokea kwake, lazima itafute system ya Simba, na si system ya Simba, system ya Fadlu Davids.
Simba. Yes.
Unaposema system ya Simba tunasema kwamba Kibu alikuwepo, kwa hiyo huenda akawa program anafanyaje, anazijua.
Alikuwepo. Yes.
Lakini huyu mchezaji unampa wakati mgumu mwalimu. Mwalimu tayari kuna system ambazo alikuwa ameshaziweka. Unapokuja wewe unarejea leo hii tuassume ameripoti sasa hivi, hawezi moja kwa moja akaanza kucheza mechi.
Yes.
Ni lazima kwanza mwalimu amwangalie utimamu wake wa mwili upo sawa, yu tayari kucheza. So kuna namna unaicost team. Wengine wanaweza kuzungumzia tu fedha, anaweza akalipa fedha akaondoka. No, not money. Ule muda ambao wewe ulipaswa kuwa na timu, usumbufu ambao umepoteza kwenye timu, kwa sababu leo hii unamzungumzia Kibu ambaye yupo kwenye mipango ya timu, kuto kuwepo kwake tayari kuna gap.
Yes. Ni timu, yes. Yeah.
Yaani leo hii unaweza ukasema awekwe tu benchi, sawa, awekwe benchi, lakini unajua kwa namna gani klabu ilikuwa inamhitaji huyu mtu, mshahara anaolipwa anakaa vipi benchi?
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna, kuna sehemu ni lazima tuchague kusimama kwenye weledi.
Okay.
Na weledi ni nini? Ni kufata vile vitu vilivyopo kwenye makaratasi.
Karatasi.
Wachezaji kama hizo sheria hazipo, kuna namna basi waangalie mchezaji kuondoka kwenye timu, kuna vile vipengele. Of course, labda kuna kitu tukiweke sawa, hakuna mkataba usiovunjika duniani.
Yes.
Lakini katika namna ya kuvunja hii mkataba basi taratibu zifuatwe.
Pato, yes.
Leo hii mchezaji umelala tu umeamka, unajisikia mimi nataka kuondoka, hakuna hayo mambo. Mwishoni mwa msimu walau unaweza ukafanya hivyo, au kama unataka kuondoka usigomee mazoezini, usitoroke, usifanye nini, cheza, timiza yale majukumu yako kama kawaida, then ikifika, jamani, mimi nataka kuondoka nani.
Yeah.
Kwa hiyo hili swala la Kibu, kuna namna mpira wetu wa Tanzania tumefikia huku.
Okay.
Ndio maana hata yeye mwenyewe aliweza kuwa na confidence ya kuondoka bila kuaga. Alijua kwamba hili dili likibuma huku tutarudi, tutatumia busara, tutatumia nini. Haya ndiyo matokeo. Yaani hii confidence ya Kibu imepatikana kwa wale wachezaji ambao waliondoka kwa kuwa hawana furaha.
Yes.
Confidence ya Kibu imepatikana kwa wale wachezaji ambao walisaini timu mbili na mpaka leo bado wanacheza, wapo kwenye ligi kuu.
What is this? Yes.
Kwa hiyo yeye mwenyewe akaona kwamba hili ni swala la kawaida.
Kawaida.
Yes, si kitendo ambacho tunakisupport, lakini kuna sababu iliyopelekea, iliyompa huyu confidence ya kufanya hiki kitu, na hii yote kwa sababu Haya mambo ya kufanyaga mambo partially.
Yes. Okay.
Kwamba tunatumia busara, tufanye hivi, sijui kipaji chake itakuwaje. Leo hii sidhani hata kama Simba wenyewe wanajua ni adhabu gani wanaweza wakampa.
Yes.
Wanaweza ukamzuia labda kucheza mechi mbili tatu, then wanaendelea kumlipa fedha, ambaye kwa upande wake yeye haoni shida yoyote, atakuwa tayari amesha rejea kwenye kikosi.
Kumlipa fedha. Yes.
Kwa hiyo kitendo alichokifanya si kizuri, ni uhuni ambao tunatakiwa kuupiga vita kwa namna yoyote, si kitendo kizuri, na hasa kwa mchezaji professional kama yeye.
Yes. Kama yeye.
Yes, ameongozwa na tamaa, si usimamizi na nini, lakini jambo lolote Katalambula huwa linaanzia kwako.
Kabisa.
Yaani leo hii Kibu tunaweza tukasema wasimamizi wake ndio wenye makosa, lakini hivi ni msimamizi wake anayeamka asubuhi kwenda mazoezini?
Yes.
Kwa nini yeye anaamka mwenyewe anakwenda mazoezini anarejea?
Hapana, ni yeye.
Kwa nini yeye mwenyewe labda kuna vitu ambavyo hapaswi kutumia, ameambiwa na daktari yeye hatotumia?
Okay.
Kwa hiyo kwa mchezaji yoyote ile level of professionalism huwa inaanzia kwako wewe mwenyewe. Yes.
Taarifa ambazo zipo ni kwamba kuna timu ambayo amepata ipo Norway na Kibu Dennis alikuwa tayari ameanza mazungumzo na timu hiyo, lakini ishu imekuja mwishoni, kwa maana pale ambapo anataka kumsajili lazima ajue sehemu ambayo ametoka, ndo hapo Simba ikabidi ahusishwe katika hilo. Simba baada ya kuhusishwa katika hilo, walichoamua Simba amesema kwanza mchezaji inabidi arudi, kwa maana mchezaji awe ndani ya klabu ndio sisi tunaweza tukafanya mazungumzo na hiyo timu ambayo inamhitaji.
Ndio.
Na Simba pia walikuwa na uwezo tu juu kwa juu, wakabadilisha Kibu Dennis akabaki huko huko akaendelea, lakini wao Simba amelazimisha Kibu Dennis arudi Tanzania, alafu mambo yakae sawa. Na thamani ambayo Simba ameiweka kwa Kibu Dennis ni dola 1,000 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni dola milioni 1 ya sawa na shilingi kama bilioni 2.7 za Kitanzania.
Dola milioni 1. Dola milioni 1, yes. Yes.
Tuangalie hapo kwa kile ambacho wamekifanya Simba, kwa maana ametaka mchezaji kwanza arudi na hawakutaka kumaliza juu kwa juu. Kwanza kwako Simba walikuwa sahihi kwa hiki ambacho wamekifanya? Maana watu wengi sasa hivi wanazungumza kwamba kwa maslahi ya mchezaji, kwa maslahi ya timu ya taifa wangemaliza tu kwa huko, lakini Simba amemrudisha. Hiki ambacho amekifanya Simba, wewe upo upande wa Simba au nawe unaona Simba kuna kosa kidogo wamelifanya, bora wangemalizana naye tu huko?
Unamalizana naye vipi? Kwa sababu hilo alitakiwa alione yeye cha kwanza.
Okay.
Yaani yeye wakati anaondoka anakwenda kule, yeye ndo alitakiwa alione hilo kwamba yes, hii timu mimi nina mkataba nayo.
Yeah. Yes.
Na kwa mujibu wao Simba, taarifa ambazo hata Kibu mwenyewe hajakanusha wala watu wake wanaomsimamia ni kwamba hawadaiani. Mzigo wake ambao walikuwa na uhitaji mezani wameuweka wote.
Yes. Yeah.
Simba hapo kosa lao ni nini? Hakuna kosa kwa upande wao.
Yes.
Kwa yeye mchezaji ndiye alipaswa alione hilo kwanza. Kitendo cha mchezaji kuondoka bila kuaga kwenda kufanya majaribio, tafsiri yake ni kwamba mchezaji alikuwa yupo tayari kwa lolote ambalo litatokea huko, na hiyo timu pamoja na yeye mwenyewe wamekuja kustuka baada ya kuona kwamba hii, hata kama tukisema huyu mchezaji sisi tumchukue, Simba ndo atakaotoa go ahead zote.
Yes. Yes. Yeah.
Na hiyo swala si tena TFF, si wapi, kwa sababu hizi ni timu za nchi mbili tofauti. Hilo swala kesi yake inaenda FIFA na wanajua kitu gani ambacho kitakwenda kuwakuta.
Itatokea.
Yes, Christensen kwa dau ambalo wameliweka dola milioni 1, sina hakika 100% kwamba ni ipo kwenye ni release clause ya yes, ya kwenye mkataba wake, sina hakika kama ni ipo hivyo, lakini kama hiyo ndio kipengele cha kununua mkataba kwa timu yoyote inayomhitaji, basi inapaswa kutoa, hakuna namna.
Yes. Yes. Yeah. Ni mkataba wake. Yes.
Na kama ni hivyo, mimi nitasimama na Simba kwa sababu leo hii as club ni lazima mumfunge mchezaji.
Yes.
Ukitazama mkataba wa Vinicius kuna euro bilioni 1 kama atahitaji kununua mkataba wake au kama kuna timu itatokea kuweka hiyo fedha, basi atakuwa huru kuondoka.
Ondoka.
Ukiangalia ni fedha nyingi sana.
Trilioni ngapi hizo?
Yes, ni si chini ya trilioni 2 za Kitanzania 3.
Yes.
Ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo kwa Simba kuingiza kiasi cha bilioni 2 kwa upande wao it's okay, kwa sababu hizi busara ambazo zinaimbwa hapa zitumike, ni mchezaji ndiye alianza, na hizi busara tutazitumia mpaka lini?
Yes. Sahihi.
Japo ukiangalia huu mgogoro mwisho wake mimi nauona
Mwisho wake itakuwaje?
mchezaji atacheza.
Simba.
Yaani mchezaji hata wale hawana uwezo wa kutoa hiyo hela.
Na sidhani kama Simba wanaweza kumwachia kwa kiasi kidogo.
Kwa hizi saga zote ambazo zinatokea Kibu Dennis na klabu ya Simba, mchezaji huone kama labda moyo umeondoka, kwa nini kwanza wewe unaona nafasi yake katika kikosi cha Simba atacheza kwa ule moyo ambao tumemzoea kumuona Kibu Dennis?
Ni ngumu.
Yes.
Ni ngumu, ila yeye ni mpambanaji, anatafuta na anapaswa kupambana. Masuala ya moyo, mchezaji huwa hanaga moyo. Mchezaji ni mfanyabiashara, mchezaji ni mfanyakazi kama walivyo wafanyakazi wengine.
Yes.
Kwa hiyo okay, hana moyo, then timu imetangaza hiyo bilioni 2 iletewe, haijaletwa, timu ikaamua mchezaji baki, atafanya nini?
Yeah.
Ina maana ndo asicheze?
Yes.
Haiwezekani. Kwa hiyo ukiangalia sana hii saga unaona impact kubwa zaidi kwa mchezaji.
Yes.
Klabu inaweza sawa, fine, tunakulipa mshahara then ucheze, wewe ndio utakayokuwa mwathirika zaidi.
Waathirika.
Lakini kuna kitu wanataka wakiweke kama fundisho kwamba sio tu kwamba ni rahisi rahisi, yani anachojaribu kuoneshwa Kibu ni kwamba sio rahisi rahisi, yani kwamba umeenda kule umeshindwa labda unarudi hapo hapo tunakupapatikia unaingia kikosi cha kwanza.
Yeah.
Hapana, mchezaji lazima agundue kwamba hakuna aliye juu ya timu.
Yeah, team.
Na kwa Kibu Dennis sasa hivi itategemea na hawa wachezaji waliopo watakuwa wamechanganya vipi. Mwalimu kama kashaipata first 11 yake kwenye kule Misri, itakuwa ni ngumu sana kuweza kumpenyeza, kuriski kumpenyeza mtu mwingine, na kwa tabia hizi alizoonyesha, sio tu Simba, labda humu Tanzania, lakini kwa timu za nje ambazo zitakuwa zinajielewa, ni ngumu kumiliki mchezaji kama huyu, kwa sababu leo kaondoka Simba, kesho kwako wewe vipi?
Yes. Yes. Yes.
Simba ni klabu ya nyumbani kwao kabisa.
Yes.
Leo hii mchezaji huyu anaenda Kaizer Chiefs, anatoroka sana rudi zake Tanzania.
Yes.
Mchezaji nyie mnamtafuta huko, yupo zake Tanzania, anakula zake upepo, hana hata wasiwasi.
Yeah.
Kwa hiyo kama yeye mchezaji imemharibia sana, imemharibia sana. Na yes, kuna muda tunaweza tukasema sijui ni mchezaji wa timu ya taifa, no, kwenye hivi vitu hatutakiwi kuangalia haya mambo, ni mzawa sijui ni nani.
Yeah.
Yaani inatakiwa kipimo kile kile kitakachotumiwa kuwapimia wengine na yeye akipate hivyo hivyo, lakini lazima pia likae somo kwamba hivi vitu havifanyiki kiurahisi tu, na pia hiyo ni fursa na ni yani ni tunasema ni kama somo kwa timu zingine, hawa wachezaji wawafunge.
Yes.
Leo hii unashangaa mchezaji ana kipengele cha kutoa milioni 50. Okay, milioni 50 ni hela nyingi, lakini huyo mchezaji kama anahitajika na hivi vilabu vikubwa vya Kariakoo, wanashindwa kumpa shilingi milioni 50 akaja akanunua.
Yes. Yeah, kidogo sana.
Kwa hiyo kuna namna waangalie, sababu mpira ni biashara, na nadhani kinachofanyika Simba wanajua hakuna timu ambayo ipo tayari kutoa hiyo fedha, ila wao wanataka kumuonesha kwamba wewe yani wewe umemwaga ugali, basi sisi tunamwaga mboga.
Yes. Yeah. Hakuna pesa, yes. Yeah. Mboga.
Yani hakuna urahisi katika hiyo.
Yes. Kwenye hilo Kibu Dennis hakuna urahisi, lakini wakati haya yote yanatokea, watu walihusisha klabu ya Young Africans kwamba na wao wanamhitaji Kibu Dennis. Hizo zote zilikuwa ni siasa tu za soka la Tanzania, lakini pia hizo zote zilikuwa ni propaganda za soka la Tanzania. Young Africans hawahusiki na chochote katika kumhitaji Kibu Dennis. Na wewe shabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye unajiuliza hatima ya Kibu Dennis ni ipi, basi leo hii mapema tu kwenye peji za Simba tumemsikiliza hapo meneja wa klabu ya Simba Sports Club Patrick Rweyemamu amesema kwamba baadaye wataweka hadharani kikosi chao cha msimu wa mwaka 2024 2025. Kama utaliona jina la Kibu Dennis basi kesi yake imeisha, lakini kama hautoliona jina la Kibu Dennis basi tumeruhusiwa turudi tena kwake tumuulize nini ambacho kinaendelea kuhusiana na mchezaji huyo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, lakini kwa nyakati zote tulikuwa tunapewa nguvu na Jaba Air Solution International Trade, mabingwa hawa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Ili nawe uwe mwanafamilia wa Jaba, wasiliana nao kupitia namba ambayo inapita hapo chini. Lakini nilikuwa naye Kenneth Malila akichambua na kuchakata kile ambacho kinahusiana na Kibu Dennis, lakini nyuma ya kamera ni Odo Nuru. Bye bye.